Tuelekee sasa katika kaunti ya Nakuru, tuungane na mwanahabari wetu Evans Asiba, naye pia vile vile atueleze hali ikoje huko mjini Nakuru wakati huu ambapo msako wa magari ambayo hayastahili kuwa barabarani ukiendelea kutekelezwa na maafisa wa polisi.
Shukran sana Nimrod Tabu, sheria msumeno vile wahenga wasemavyo, na tumeweza kuzunguka tu katika maeneo tofauti tofauti, hasa yale ya kubeba abiria na hata pia tukaweza kuelekea katika barabara zetu kuu hapa Nakuru ambazo mara mingi hukuwa na ile hali ya tuseme ya kuwa na ile traffic jam kubwa, but sasa ingaje leo hali haijakuwa vile vile tunavyotarajia siku zote watu tunatarajia. Na pia tumeweza kuzungumza tuna baadhi ya wale wasafiri wakiweza kutuambia zile shida wanazopitia, na moja kwa moja tutaweza tu kujiunga na baadhi ya wale wanao abiria na wale pia wasafiri wale wahudumu wa sekta hii ya matatu, na pia tutaweza tu kuarifu ni kwamba kwingi wameweza kuongeza ile nauli ya kubeba abiria kutoka maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano ukichukulia mfano hapa Nakuru kufika Nairobi, wakiweza kuweka maradufu ya ile bei ya kawaida kutoka 400 hadi 1000, na ile tuseme kwamba sako chache chache ambazo hazijaweza kuongeza bei. Na moja kwa moja tu ukianza kwa kujitambulisha, tuambie pengine katika sekta, katika sako yenu ni vipi mambo sasa hivi hasa upande wa abiria?
Kwa majina naitwa Stephen Muli na mimi ndio mwenyekiti wa hii sako ya Prestige. Na ukweli ni kwamba hatujaongeza nauli yoyote. Abiria wetu tunawadhamini na hatutaki ati kuwaongezea leo na kesho tunawahitaji. Sisi huwa tunatambua abiria wetu kama hawa ndio our bosses, hawa ndio wametuandika kazi, na hatuwezi sema ati sababu sasa kuko na uhaba wa magari tuweze kuwaongezea nauli. Sasa sisi hatujaongeza nauli na hatutaongeza nauli. Na hii sheria ya Michuki sio kitu kigeni. Sheria ya Michuki ni ya zamani na haikuanza jana ama juzi. Na watu kusema wataondoka kwa barabara sababu ya sheria ya Michuki, sisi tumesema tuko kazi na tuko kazi kufanya kazi, hatuko kazi kucheza cheza. Kwa hivyo naambia wenzangu wale ambao wanasema ati hii sheria sio geni. Kwa hivyo wenzangu, nawaomba ya kwamba tufanye kazi na tuweze kuwaheshimu abiria wetu.
Na pengine tuambie kidogo pia, umeweza kuzungumzia kwamba kwa barabara mnafanya kazi, idadi ya magari yenu ni kaa ngapi na kama mmeweza kusahimili ule mseme ongezeko la abiria?
Sasa magari yale tuko nayo ni 205 countrywide na abiria wako wengi, sababu sasa gari zetu hazijasimama na tumesema ya kwamba tutawahudumia sababu kesho tutawahitaji. Na ile yangu ningeuliza serikali wakati wa kuleta sheria kama hizi, tunaomba siendelee, na tunaomba ya kwamba kama ni kukaa kwa barabara, serikali ikae kwa barabara, kila mtu aweze kufuata sheria. Si ati wakati accident inafanyika ndio serikali inaanza kukimbia. Tunaomba ya kwamba abiria wetu ni watu muhimu, na tunaomba ya kwamba waweze kushughulikiwa na serikali na pia SACCOS tuweze kuwajibika kwa kazi yetu.
Pia utaniruhusu niweze kupata tu maoni mawili kutoka kwa watu wawili watatu. Ukianza tu kwa jina, tuambie msimamo wako ni upi kuhusiana na swala hili?
Mimi naitwa philosopher Dr. Odhiambo Soma Kaduol, kiongozi ya Patriotic Democrats Green Economy Coalition Kenya. Sisi kama viongozi wa Kenya tuna support serikali mahali sheria inawekwa, lakini tunalalamika sababu vile Matiang'i amekuja na sheria, amekuja mzuri, lakini tunauliza kwa sababu gani wanangoja watu milioni wanakufa kwa barabara ndio wanakuja na thibitisho ya speed governors na whatever. Na hayo ni mambo mazuri, lakini tena tunakerwa kwa mambo ya kwamba tumepata na tumefanya uchunguzi kama viongozi wa political parties ya kwamba serikali hii haina imani na raia, wako na imani na biashara yao, sababu hii mambo imeaffect usafiri na transport sector leo, sababu order serikali wamepeana ya kwamba mazingitizo hizi zote machines zinanunuliwa kwa kampuni moja na ziko makampuni mingi.
Nimrod, pia utaniruhusu tu niweze kuzungumza na abiria mmoja hivi aweze tu kutuambia. Ukianza tu kwa jina, tuambie pengine umekuwa hapa kwa muda gani na hali ni vipi, kama mmeweza kuongezewa ile nauli mnayolipa kawaida kutoka hapa kwa Nairobi au bado iko pale pale?
Mi kwa majina naitwa Judy. Nimekuwa hapa almost 1 hour na bei hapa haijapanda. Prestige Shuttle hawajapandisha bei yao. Nimekata na ngoja gari, hata nimeona ishafika. Naona hali hapa si mbaya. Nashukuru Mungu.
Pengine tu tupate tu masikitiko ya abiria mmoja, ukianza kwa jina uweze kutuambia hali kwako vipi, hasa unaposafiri, umeweza kukaa hapa, kaa shughuli yako imeweza kutatizika kwa njia moja au nyingine?
Yeah, kwa jina naitwa Lawrence na nimekaa hapa for almost one hour. Ndio kuna shughuli nimechelewa kidogo, lakini itabidi because lazima tufuate sheria na sheria, na I'm happy because sheria inafanya vizuri. Na pia nishukuru kampuni ya Prestige, one thing ya kwamba hawajaongeza bei, bei yao imekuwa sawa. Kama zile stages zingine wameongeza bei, lakini hapa tunashukuru iko sawa. Kwa hiyo I'm happy, hata kama ni kusafiri, sheria ikiwa namna hiyo, tukienda vizuri ni sawa sawa. Yeah.
Nimrod, vile ulivyosikia tu, hao ni baadhi ya abiria wakiweza kutuambia hali ilivyo katika jimbo hili la Nakuru, wote wakisema hali ni ukweli saa imeweza kutatizika, hasa wasafiri waliokuwa wakielekea maeneo tofauti tofauti, wengine wakiweza kuomba serikali isije ikaeka ikaachana na sheria hii pengine ifikapo mwaka ujao. Na nitakupeleka tu moja kwa moja hadi Murang'a ambapo Victor Kinuthia naye pia yuko ngangari kuweza kutujuza yanayojiri katika eneo la Murang'a.
Hata dakika 2 haziishi. Oi, aki pole pole.
Kwako Victor.
Eh? Shukran na hali tuko katika barabara kuu ya kutoka Murang'a kuelekea Kenol, na hali ni kama unavyoona, askari wa polisi ndio wanaendelea kukagua gari ambazo zimekiuka sheria ambazo zinajulikana kama Michuki Rule, na tuko na kamanda wa polisi hapa Murang'a. Ningependa tuzungumze na yeye atuelezee ni gari gani wanakagua na hali iko vipi kufikia sasa.
Jina yangu ni Mohamed Farah, mimi ni komanda ya polisi ya Murang'a. Ningependa kusema kwamba operation imeanza saa 12 na bado inaendelea, na bado tunaendelea kushika wale wahalifu wale ambao ni magari zao haziko nzuri, haziko na unroadworthy, na hii exercise itaendelea mpaka wakati sanity itapatikana kwa hii barabara yetu, na mpaka watu yote watatii sheria, na hatufanyi namna hiyo kusukuma mtu yote ama kufanya kwamba tunachukia mtu yote. Hii ni benefit ya mwananchi mwenyewe, ndiye atakuja kusema baadaye, kumbe hii kazi ya ilikuwa inafanywa ilikuwa kazi mzuri, because itakuwa na insurance, hiyo gari itakuwa roadworthy, accident itapungua, na wananchi wenyewe hata kama sio saa hizi, baadaye watakuja kushukuru polisi. Ile kazi tunafanyanga ni kazi ngumu, na tunapambana na wale ambaye wanavunja sheria, ambaye hawataki kuwa na insurance, hawataki kuwa na seat belt, hawataki kuwa na anything. Ukipeleka gari kama hiyo kwa inspection utakuta kwamba unaambiwa hii gari ni unroadworthy, haiwezi kutembea kwa barabara, na hiyo ndio barabara, hiyo gari ambayo inafanyanga accidents na mambo kama hizo. So tunaendelea mzuri, hatujajua ni kiasi gani, lakini inaweza kuzidi mpaka 50, na jioni ndio tunaweza kuconsolidate tujue ni wangapi tumewashika na ni wangapi tumewapeleka kotini, lakini sasa hii bado ni mapema na hii operation bado inaendelea.
Labda unaweza tuelezea ni gari gani mnakagua, na nimeona bado pikipiki mnazikagua.
Yeah, hata bodaboda wale wanaitwa bodaboda pia tunaangalia, kama huna helmet pia unashikwa, kama huna insurance pia unashikwa. Hii operation hapana ya gari moja peke yake, si ya PSV peke yake, ni gari zote za Kenya zile ziko kwa barabara ambazo hazija, they are not complying with the law, ndio tunashika. Sana sana ni PSV kwa sababu hiyo ndio inakuanga na watu wengi na wananchi ndio wanabebwa naye. Hiyo pia tunaangalia zaidi, na ndio tunasema ya kwamba hii operation tutaendelea mpaka kuwe na usalama kwa barabara yetu kabisa. Watu watakuja kushukuru baadaye, sio saa hizi, lakini najua watakuja kusema baadaye kazi ya polisi ni mzuri. So tunaangalia gari zote mpaka na hizo za bodaboda hizo wanaitwa namna hiyo, hata hawa watakuja kuingia kwa hii sanity, because hata hawa pia wako na they have their share of problem, wanakuanga na shida zao, hawana helmet. Hata saa hii ulikuwa umeona mwingine hana helmet na anaendesha watu wengine watatu na anapita mbele ya polisi. So mtu kama hiyo tunashika pia. Sio ya kwamba tunashika tu magari zile zingine zote, yeye pia hawa pia tunawashika.
Na labda wito wako kwa abiria na wenye magari kwa jumla.
Ningemuona ya kwamba ukiwa unajua kwamba uta nini, wananchi kwanza nataka washukuru, wasione mbaya. Mimi najua kutakuwa na inconvenience kidogo ya kwamba kuna wengine wanasema tumechelewa kazi ama nini, lakini later watakuja kushukuru na watakuja kusema kwamba kumbe ilikuwa ni mzuri, sababu kama ulipanda gari ambayo haina insurance na huna habari, na mwananchi ya Kenya unajua anafanyanga, anakuja anapanda gari na hata haulizi kama iko na insurance, hiyo hataki kujua kama iko na mshipi. So hiyo yote tunashughulikia, watakuja kushukuru baadaye, watakuja kushukuru baadaye.
Naam, shukran kwa wakati wako. Na huyo ni kamanda wa polisi Farah Mohamed akielezea kwamba ukaguzi wa haya magari utaendelea na watakita kambi hapa kwa Mai Barabara kuu ya kutoka Murang'a kuelekea Kenol, na wataweza kushika zile magari ambayo yatakuwa yamekeuka sheria. Na kutoka jimbo la Murang'a, jina langu ni Victor Kinuthia.